Malalamiko kuhusu ufanisi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Kwa kuwa yapo malalamiko kuhusu ufanisi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania kutokana moja, kutokamilika kwa mifumo TEHAMA isiyosomana kwa kuunganisha wadau, na mbili, hali isiyoridhisha ya miundombinu inayowezesha uchukuzi wa shehena kutoka bandarini. Kwa kuwa hali hiyo inayolalamikiwa inaweza kusababisha mrundikano wa shehena bandarini na kukwama kwa azma ya kuongeza uboreshaji wa huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Bandari. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba Mamlaka ya Bandari Tanzania iongeze kasi ya kuboresha miundombinu ya barabara na njia ya reli inayoingia kutoka bandari ya Dar es Salaam. Serikali ikamilishe mchakato wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mtwara na Mbamba Bay kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya kisiwa na kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya kisiwa Mgao mkoani Mtwara. Serikali ikamilishe mifumo ya TEHAMA ili kuunganisha wadau wote bandarini, na serikali ijenge gati mbili za dharura kwenye eneo la gati sifuri katika bandari ya Dar es Salaam ambazo zitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa uliopo bandarini. Mamlaka ya Bandari Tanzania kutobakiziwa sehemu ya fedha inazokusanya kutokana na tozo za gati. Kwa kuwa taarifa zilizowasilishwa kwenye kamati zinaonyesha kwamba mapato yanayokusanywa na TPA kutokana na tozo za gati yanachukuliwa na serikali bila TPA kubakizwa kiasi chote na chochote, na kwa kuwa utaratibu huo unaiminya uwezo wa TPA kufanya maboresho ya miundombinu katika magati hayo, jambo linaloweza kupunguza ufanisi wa huduma za bandari katika magati hayo na kuipunguzia serikali uwezo wa kupata mapato zaidi kutokana na huduma za bandari. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iwape TPA kiasi cha shilingi bilioni 35 kwa kila mwezi kutoka kwenye makusanyo ya wafeji.